Ni mengi sana yalizungumzwa siku za nyuma kuhusu Marioo na Wasafi, lakini pia wengine wakifika mbali wakisema kwamba kuna shida pengine ipo kati ya Marioo na Diamond, labda watu walikaa na kuwaza haiwezi kutokea hata siku moja ikatokea kuna ukaribu upo wa pamoja kati ya Marioo na Diamond au Marioo na Wasafi. Of course mengi sana yametokea, na hapa katikati Alikiba aliachia ngoma yake Sumu akimpa Collabo Marioo, huku Diamond akipewa Collabo na Jux kwenye ngoma yao Enjoy. Wakati ule tuliona mengi yakiendelea mtandaoni, ikatengenezwa inawezekana kuna tabaka lipo, yani Marioo amejigawa sasa hivi yupo kwa Alikiba na kuna ule ukaribu ambao unaweza katokea kati ya Marioo na Diamond. Vijembe vya Mondi na Alikiba vikawa vinatengeneza vitu vingi sana. So lakini mwisho wa siku tukaona Marioo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba atakuwepo kwenye Wasafi Festival ya Mtwara tarehe 2. Atakwenda pale kuperform na watu wakasema basi hakuna shida ambayo ipo kati ya Marioo na Wasafi kwa sababu kwenye festival ya Mtwara Marioo atakuwepo. Lakini sasa hivi ukienda sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Marioo, ameposti picha akiwa na Diamond katika ndege hii wakiwa wanaelekea Mtwara, na ukislide kwenye hii post yake, slide ya mwisho utakuta ni video akiwa na Mondi kwenye ndege hapa wakielekea nafikiri ni Mtwara bila shaka. Na hapa Chibu akiwa anazungumza kuhusu show yao ya Nangwanda Sijaona. Baada ya Marioo kuposti posti hii kwenye caption ameandika alo, alafu ameweka X Simba, mwisho akamaliza pale dash dash alama ya kuuliza kwamba kuna pengine kuna kitu kinakuja hapo, Marioo akiwa na Simba, huu muunganiko huu kuna kitu kikubwa kinakuja. Na tulisikia kuna Collabo ipo kati ya Marioo na Diamond, ilikuwa inazungumzwa sana kwamba kuna ngoma yao walifanya lakini haijawahi kutoka. So pengine kwa picha kama hizi na ukaribu kama huu, yawezekana sasa huu ndio muda sahihi wa kuachia Collabo yao, hatujui, lakini yawezekana likafanyika hilo. Ni posti ambayo watu wengi sana hapa wamependa hiki ambacho wamekiona, kwa sababu mengi sana yalizungumzwa, watu kutengeneza picha kuonekana kuna shida ipo kati ya Marioo na Diamond. Nimeona hapa Juma Lokole ameweka maemoji ya kopa, watu kibao wamekuja hapa kupenda hiki ambacho kimefanyika. Miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment ni Jaiva, mwanafamilia huyu wa Bad Nation amekuja hapa kucomment akaandika awe na kuweka emoji za fire na mikono kukubali hiki ambacho Mondi na Marioo wamekifanya hapa. Sasa kuhusu Jaiva, nilizungumza naye siku ambayo Alikiba na Marioo walikuwa wameachia ngoma yao Sumu. Niliongea na Jaiva nikamuuliza, inaonekana kuna ushindani umetengenezwa au kuna matabaka mawili yametengenezwa, Marioo akiwa na Alikiba alafu huku Diamond akiwa na Jux, kama kuna ushindani au kuna vita ipo. Sasa Jaiva akajibu kwamba hakuna shida yoyote na ni peace kati ya wao na Wasafi na vitu kama hivyo. So nikuwekee kidogo hichi kipande ambacho Jaiva alikuwa anaelezea ukaribu ambao upo kati ya wao na wasanii wengine, wasanii wa Wasafi na wasanii wa Konde, na amezungumza kuhusu amani kwa ujumla. So nakuachia video hii ya Jaiva, utaitazama umsikilize kile ambacho amekijibu, lakini pia kubwa zaidi uniambie una maoni gani, mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Marioo ameshare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tumeona picha pamoja, lakini pia video ya pamoja, na unaona kabisa amani ipo. Kwa upande wako ulitegemea pengine kumuona Marioo na Mondi pamoja kwenye picha kama hii hapa kwenye video, kwa sababu mengi sana ilikuwa yanazungumzwa nyuma. Niambie, ulitegemea kuona kitu kama hichi, na baada ya kuona hivi furaha yako ikoje? Unategemea nini kuona mbeleni? Tuambie mtazamo wako na endelea kubakia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
We just touched down right now, like Mtwara. We're right here. Let's do a movie, like, Nangwanda Sijaona, Wasafi Festival 2023.
Bao. Hello.
We just touched down right now, like Mtwara. We're right here. Let's do a movie, like, Nangwanda Sijaona, Wasafi Festival 2023.
La mwisho nataka nisikie take yako ni ipi? Of course wewe ni mwanafamilia pia. Marioo nani? Tunaona Alikiba ameachia ngoma na Marioo Sumo, lakini pia Mondi yupo na Jux wameachia Enjoy. So kuna kama picha inatengenezwa kwamba inaonekana Marioo sasa hivi amejigawa, yuko upande wa Alikiba. Nao kina Mondi wako upande wao, kama kuna ushindani upo baina ya makundi mawili, hiyo mashabiki wanaitengeneza. Na Marioo ni msanii ambaye kwa muda mrefu hana matabaka, yeye kila mtu yuko naye sawa, tunamfahamu hivyo, lakini sasa hivi imeanza kutengenezwa kwamba Marioo sasa hivi yupo na kina Kiba, upande huu ameukimbia. Wewe ni mtu ni mwanafamilia pia katika hili, likoje hii, ina ukweli kiasi gani?
No. Ukweli ambao upo, labda ukweli pekee ni kwamba hata kama kuna kitu ambacho mashabiki wanakitengeneza kutokana na wao furaha yao wanataka iweje, lakini kama kuna ushindani wowote ni ushindani wa kibiashara tu. Sisi kwa upande mwingine nadhani dunia ama Afrika ama Tanzania inajua kwamba sisi hatuna tabaka na mtu yoyote. Umeona? Na ndio maana hata tunacheza mpira hapo. Sisi tunacheza mpira na Wasafi kila siku. Kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunacheza mpira na Wasafi, tunacheza mpira na watu Konde Gang sometimes tunacheza mpira na watu, tunacheza na watu wote. Lakini ukiacha hapo kikazi pia sisi tunakutana kila siku, sisi tuna interact kila siku. Jux pia, ukimwongelea Jux pia ni mwanafamilia, unajua Jux mara nyingi tuko naye, Diamond mwanafamilia mara nyingi tuko naye. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mashabiki wanavitengeneza sometimes, lakini sio kama kwa ubaya. Nadhani sometimes wanahitaji kuona amsha amsha na nini, lakini hakuna ubaya kabisa, kwa sababu pia kuna kitu kimoja watu wanasemaga mtu kama umempandishia mtu na nini. Hapana, ukiwa kwenye muziki nadhani unaweza kujua first release inachukua hadi wiki moja, lakini official release ya ngoma inachukua hadi wiki tatu. Wiki tatu. Yaani ina maana mimi kama leo nataka niachie ngoma, natakiwa nihesabu wiki tatu mbele ndo ngoma itoke. Umeelewa eh? Ndo ngoma inaweza kusubmitiwa ikawa pitch na kila kitu. Umeelewa eh? Kwa hiyo hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo ukiona kama ngoma ile imetoka ni kwa sababu pia ilikuwa kwenye plan na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kikubwa hapa ni furaha tu na kuona kama mziki wetu unaenda. Sawa, sisi tumeachia ngoma, mimi mwenyewe naachia ngoma soon. Chino tena anaachia ngoma soon hapa. Kila mtu anaachia ngoma soon. Pia ukiona Jux ameachia ngoma, Diamond anaachia ngoma, Mbosso, nadhani iko ni kitu kizuri sana kwa mashabiki zetu, lakini hasa kwenye tasnia yetu kwa sababu inakuwa hata graph pale inaonekana kabisa imespike. Yes.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.